Mradi wa ujenzi wa barabara ya Mangaka Mtambaswala ulijumuisha pia ujenzi wa majengo yaliyotumika kama ofisi na makazi ya wafanyakazi wa mradi kama ifuatavyo: nyumba za kuishi wafanyakazi type 1 nyumba 2, type 2 nyumba 4, type 3 nyumba 4 pia, nyumba za kuishi wafanyakazi multiple nazo zilikuwa 2, jengo la ofisi ambalo ni hili hapa moja, jengo la maabara na kibanda cha kufanyia usafi. Mara baada ya mradi kukamilika na nyumba husika kuwekwa chini ya usimamizi wa TANROADS, ofisi yetu ilianza kupokea barua za maombi kutoka taasisi mbalimbali za serikali kuomba kupewa baadhi ya nyumba kwa ajili ya matumizi ya taasisi hizo. Ofisi yetu baada ya kupokea maombi hayo tuliwasilisha kwa mtendaji mkuu ambaye pia aliziwasilisha kwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi kwa hatua za maamuzi. Katibu mkuu aliridhia nyumba zigawiwe kama ifuatavyo: Ofisi ya uhamiaji mkoa ipewe nyumba moja type 1, nyumba moja type 2 na nyumba tatu za type 3. Ofisi ya afisa afya mfawidhi kituo cha Mtambaswala ipewe nyumba 2 za type 2. Idara ya usalama wa taifa ipewe nyumba moja ya multiple. Ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mtwara ipewe nyumba 5 kama ifuatavyo: type 1 moja, nyumba moja type 2, nyumba moja type 3, jengo la ofisi ambalo ni hili hapa na jengo la maabara na store. Ofisi ya hakimu mfawidhi wilaya Nanyumbu ipewe nyumba moja ya type 2 kutoka mradi wa barabara ya Mangaka na Kapanya. Ofisi ya wakala wa barabara mkoa wa Mtwara inaomba watu wote watakaopewa nyumba zenye samani ndani yake wazitunze samani hizo hadi pale maelekezo mengine yatakapotolewa na mamlaka.
Ngazi ya mkoa kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanya, na tumeona jinsi gani sasa huku kunaanza kufunguka kunakuwa kuzuri, na tuna mamlaka ya mji mdogo ambao tunaamini sasa kwa barabara hii ukuaji utakuwa mkubwa sana. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao walishirikiana na idara yetu TANROADS mkoa katika kuhakikisha. Lakini pia nishukuru kwa kuniita leo kunikabidhi majengo haya kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Na mimi niseme nimekagua, nimeyaona majengo yako vizuri kabisa na yanakalika na yanaweza kachukua watu wote kuanzia sasa kwa ajili ya kuendesha maisha ya kawaida kadri tutakavyokubaliana. Lakini kama ilivyo wazi leo mnaona majengo haya yanakabidhiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilitegemea hata wakati yanaombwa yangepatia ofisi ya mkuu wa mkoa. Halmashauri ingeomba na idara zangu za usalama zingeomba kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ili kwa pamoja tuangalie how wise tunaweza tukatumia majengo haya. Lakini nikuambie meneja, tuna kambi iliyojenga daraja. Hao wote waliokuomba nyumba tulishawakabidhi nyumba. Na wengine tumewapa nyumba hawako hata entitled kupata nyumba kwa vyeo vyao. Kwa hiyo mimi mradi mmenikabidhi majengo haya na nimekabidhiwa dhamana ya kupeleka vizuri mkoa wa Mtwara. Niseme nimepokea na niwaambie wote mlioko humu ndani. Hawa wote waliopewa nyumba mimi sitawapa nyumba. Eneo hili mimi natangaza kuwa kituo cha afya Mtambaswala. Tuwarudishie wananchi waweze kupata huduma kwa haraka, na sasa tuwaokoe kina mama, tuwaokoe watoto. RMO yuko wapi? Naamini nilikuwa naye. Maafisa wote manager waliotajwa humu ndani wana nyumba. Sasa zile kule wameshaharibu, wanataka waje wapewe na hizi zingine. Hatuwezi kuendesha serikali namna hiyo. RMO na kukabidhi hili jengo kama msimamizi wa shughuli za serikali. Hapa ndio kituo cha afya Nanyumbu kuelekea hospitali ya Mtambaswala. Humu ndani kuna majengo, kuna umeme, kuna maji, kuna furniture. Tunaomba utuletee watumishi, tunaomba utuletee vifaa tiba na dawa, kazi ianze mara moja. Nakupa mwezi mmoja ujiandae na hilo, nitakuja mwenyewe kufungua kituo cha afya. Humu ndani watakaa madaktari wa kuokoa wananchi wa Mtambaswala. Maofisa wote hawa nawapenda, tena nawapenda sana. Lakini nayasema haya kwa sababu tayari tulishawapa nyumba za awali. Uongo kweli? Tusiwe na tamaa za namna hii.
Viongozi lazima tujiongeze, turudi kwa wananchi tukawahudumie. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa DC, lete timu yako wakupe inventory ya eneo hili, vifaa vilivyomo, mkabidhiane na mkurugenzi kimoja baada ya kingine, kwa sababu wenzetu wametuambia yapo mambo mengine yatafanya. Lakini mimi kituo hiki sio cha kwanza kukipokea hapa Mtwara. Nimeshapokea kutoka maeneo mengine. Hata vilivyomo humu ndani huwa tunakabidhiwa sisi wenyewe kama mkoa. Kwa hiyo kama ni viti waje wakalie madaktari, kama ni makabati waweke mafaili ya wagonjwa, kama vitanda tuanze kulaza wagonjwa. Na bahati nzuri wana jengo mpaka la maabara humu ndani. Lipange kidaktari, haraka sana ipatikane theater, tuokoe kina mama na watoto hao. Sitaki kubishana na watu, lakini nataka tuende kama viongozi tunaojali maslahi mapana ya wananchi ambao tunawasimamia. Mimi hawa wengine waliowataja wangekuwa nje hawana nyumba manager, ningewapa. Kwa sababu nao tunawategemea kulinda mpaka. Lakini niliwabeba wenzangu wote hawa nimewapeleka kule kwenye nyumba, wameziona. Uongo kweli? Leo wanataka nyumba zingine za nini? Huu ni ubinafsi ambao haukubaliki na wala haupendezi. Tunapokuwa viongozi, mjali unaomuongoza kwanza. Mjali yule anayekuzunguka kwanza. Kwa hili mmetia aibu. Wote mlioomba hizi nyumba, mna nyumba kama hazitoshi.
Nawashukuru sana. Hapa tulikuwa tunafanya jambo la hatari, tulikuwa tunabadilishia gia, ndege ilishafika angani. Kwa hiyo ilikuwa aidha kuendelea na safari au ndege ile kudondoka. Lakini nishukuru kupitia uongozi wa wilaya, ndege yetu bado inapaa na itaendelea kupaa. Ndugu zangu, tunaposema maendeleo ya wananchi, hatuwezi kusema tuna maendeleo kama hatutagusa sekta ya afya. Na unapogusa sekta ya afya kisasa zaidi, maana yake ni nini? Zahanati, kituo cha afya, hospitali, hospitali ya rufaa. Ndiyo maana yake. Mtambaswala oye! Kwa hiyo hapa sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia sekta ya afya. Lazima tusogeze huduma za afya zilizo bora na bei rafiki kwa wananchi. Ndio ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliwaahidi Watanzania ataboresha huduma za jamii, hususan huduma za afya. Tumeona ametenga fedha nyingi katika bajeti kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba. Sasa kama hatuna vituo, ina maana sisi tutakosa kuiona fursa ile aliyetupa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoiangalia mkoa wetu wa Mtwara, tunazo changamoto nyingi. Tuna vijiji 792, lakini vyenye zahanati ni vichache sana, 205 nimesikia, ukichanganya na vile vya private ni 200 kama na 20. Una vijiji zaidi ya 572 havina vituo, watapataje dawa zilizotolewa na Mheshimiwa Rais? Tuna kata 191 zenye vituo vya afya ni 10 tu. Zaidi ya kata 181 hakuna vituo vya afya. Tusipofanya maamuzi magumu kama haya, wananchi hao watapataje huduma walioahidiwa na Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo vile vipya tunajenga, mmesikia, lakini pia tutatumia fursa za majengo mengine kama haya ya serikali ili tuyatumie vizuri, wananchi wa Mtwara waweze kufaidika na ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maamuzi magumu yatakuwepo mengi sana. Mimi kubwa ninaloliomba kutoka kwenu ni kuniunga mkono mimi na timu ya viongozi wenzangu. Maamuzi tuliyofanya hapa sio maamuzi ya kitoto, ni maamuzi thabiti, na ninaamini ndani ya muda mfupi kila mtu ataelewa kwa nini tulifanya maamuzi haya.
Sehemu hii leo tungeacha wakakaa wataalamu wetu watano, ikawa ndio maisha yao wao na familia, tusingekuwa wengi namna hiyo. Uongo kweli? Lakini sehemu hii yetu ya leo, kwa maamuzi yale tuliyofanya, zaidi ya watu 750 watakanyaga hapa. Uongo kweli? Ni hesabu rahisi kabisa. Lakini hapa tuko mpakani. Uongo kweli? Tunao ndugu zetu wa tarafa ya Negomano, wilaya ya Mueda. Unapoenda kule ndani, kwa bahati nzuri nimepita hii njia mpaka kule katikati, nilienda Mozambiki. Hapo katikati umbali mrefu sana wa zaidi hata kilomita 300 hakuna huduma. Kwa hiyo tunategemea yale mahusiano yetu ya kindugu na wao waje wafaidike na huduma tulizotengeneza ndugu zao. Na ndio maana leo tumewapa heshima na wametupa heshima, wamekuja, tuko nao kwa sababu watu wote sisi tunatengeneza jambo moja la maendeleo na uhakika wa afya ya wananchi wetu. Negomano oye! Mozambiki oye! Mtambaswala oye! Tanzania oye! Magufuli oye! Kwa hiyo hapa tunategemea mbali na huduma ya kawaida, lakini itakuwa chanzo kikubwa cha mapato ya serikali, kwa sababu tuna sera ya uchangiaji huduma. Kazi yetu sisi kama serikali tunasema huu ni mwanzo, na ni mwanzo mzuri sana. Sisi hapa tutasukuma kuhakikisha kwamba serikali inatenga fedha, lakini tutatafuta watu wa kutuunga mkono tutengeneze hospitali kubwa hapa Mtambaswala. Wananchi hao walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 70 kwenda mjini pale Mangaka kutafuta huduma. Kwa hiyo tunategemea leo kama ni operation hapa, kama ni vipimo hapa, kama ni uzazi hapa, kama ushauri na saa ufanyike hapa. Na hayo ndio maendeleo, sio? Kwa hiyo tutakapokuja tunaanza kujenga wards za kulaza wagonjwa, lazima mtuunge mkono. Na mimi sina shaka na nyinyi, mmenionyesha imani kubwa. Siku nilipokuja kukabidhiwa majengo haya, hapa palikuwa pori, uongo kweli? Lakini nimefanya kazi kubwa sana. Leo hapa panapendeza kama kituo cha kutolea huduma za afya. Tayari hapa pameshakuwa mji. Tutaleta wale wahudumu wote 45 walioajiriwa na serikali. Na hatutasubiri mpaka tuajiri, tutapunguza sasa wale wa mjini waje huku, na wale wageni wanaopata ajira mpya ambao hawajazoea mazingira wataanzia kule mjini. Dokta, nafikiri umenielewa. Haya maendeleo na mafanikio yanahitaji tukimbie, sio kutembea. Nishukuru dawa zimekuja, nishukuru vifaa tiba vimekuja. DMO na kupongeza sana sana kaka yangu, na naamini tutapata mafanikio chanya kutoka kwako. Umekuja Mtwara, umekuja na nyumbu kikazi. Mungu akusimamie kazi yako iweze kuonekana. Hongera sana.